Baba.
Naam. Vipi? Hebu naomba uchukue kiti uje ukae. Kuna jambo nataka nikwambie. Mwanangu.
Naam.
Nadhani unashindwa kunielewa kwamba nimekuwa mwingi wa mawazo mengi.
Ni kweli, unajua kitu cha msingi, maana mimi kwa hizi siku mbili tatu yani nashindwa kukuelewa kabisa, kwa sababu muda wote wewe una mawazo ya kutosha sana, nashindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini.
Ni kweli mwanangu, lazima niwe na mawazo kwa sababu unajua familia lazima kuna mtu ambaye anayeumwa zaidi na familia yote, labda japokuwa hata kuna kichwa cha familia. Unafahamu hilo?
Kuhusu hilo baba, sijui kwamba unamaanisha nini, maana bado sijaelewa.
Aha, namaanisha nini? Tazama mdogo wako pale, unaona hiyo hali alionayo? Baba yako anamuona tu hiyo hali ya huyo mtoto, unaionaje hiyo? Angalia mdogo wako, muangalie pale, mtazame, usimuone? Au unaona mimi naongea ongea tu, labda mimi mtaniona wa ajabu. Unaona hiyo ni hali kweli ya kumwacha mtoto anakuwa namna hiyo? Eh? Mwanangu Frank, hiyo ni hali ya kumuona mtoto yuko hivi tumwache? Mimi sikubaliana na hili. Sikubaliana na hili hata kidogo.
Unajua baba, labda muda mwingi usione kwamba mimi nimekaa kimya, labda ukafikiri sina wazo kuhusu huyu Irene hapa. Na nikiongea muda mwingine naweza nikaonekana kwamba natoa mawazo ya kitoto, na ndio maana muda mwingine sipendi hata kuchangia hoja kuhusu hili swala. Maana hata baba nishamueleza toka kitambo kwamba anaonaje hali ya huyu mtoto, lakini haongei kuhusu chochote. Sasa basi, mi naomba kwa sababu wewe ndo mtu wa karibu ambaye saizi tunayekutegemea hapa, ili hili swala ujue ni namna gani unaweza ukakabiliana nalo ili huyu mtoto awe kwenye usalama.
Sasa mimi nakuhakikishia mimi huyo mtoto lazima apone. Lazima apone. Unajua babako simuelewi hata chembe moja, simuelewi mimi.
Afanye jambo ba mdogo, maana mi naamini kupitia wewe tunaweza tukawa salama pia. Lakini ba mdogo, mimi nilikuwa na wazo.
Naam.
Wazo langu ni la kwamba nimpigie baba ili nimuelezee haya matatizo ya Irene ili muweze kushirikiana.
No, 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 no. What?
Ehe, afadhali nimekuona mwanangu. Wa Matase. Oa, sikiliza mwanangu nikwambie sawa? Afadhali nimekuta hapa mwanangu. Yaani unavyoona hapa Mimi namsaka Musa. Umeona? Musa toka siku ile nimemkopesha hela yangu shilingi 10,000 nimeitoa mfukoni, alafu hela yenyewe mwanangu ilikuwa ya wife. Unaona? Nimempa shilingi 10,000. 10,000 tena ile nyekundu hii moja nyekundu kaa. Umeona? Yaani mwanangu nimemkopesha siku hiyo hela, sasa hivi ana wiki nzima hajaniletea hela yangu. Na tumekubaliana kabisa mwanangu we, mimi nikimkamata aisee msije ukaniona mbaya. Oa, unasikia? Yaani mimi mwanangu anataka nisukulie kama Zuchu au sio? Yaani mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya. Yaani yule ni rafiki yetu lakini kwa hili mwanangu we, oa, haki ya Mungu mimi, yani mimi namaliza. Umeshanisoma? Oa, unanisikia au? Oa bigi. Oa master eh. Oa. We.
Mimi babako namjua mwanzo mwisho. Yule ni kakangu namjua. Huwezi kuniletea upuzi sijui umpigie kitu gani hapo.
Sababu kwa mpole.
Hakuna cha, ina maana kipindi chote mtoto anaugua hapa, alikuwa hajui kwamba mtoto wake anaumwa. Leo hii tumshirikishe kivipi sasa? Shit, ya usitaki kunichanganya, usitaki kunichanganya. Haiwezekani. Kama labda una lingine au inawezekana kama unashirikiana na babako. Nishakwambia kama unashirikiana na babako. Lakini kama una mimi hapa. Haiwezekani. Huyo mtoto atapona tu.
Basi hakuna shida, si tufanye tu mbinu ili tuweze kumsaidia huyu mtoto, sio kwamba yani uwe mkali.
Hey! Sasa hapo ndo muongee jambo. Hilo ndo jambo hilo.
Sasa hapo tunafanyaje?
Unaona? Hayo ndo mawazo nilikuwa nategemea uniambie tunafanyaje, sio kwamba umwambie babako. Nimeshapata njia.
Njia gani?
Hivi unanichukulia simple simple tu. Unavyoniona baba yako nini unanichukulia simple. Mimi baba naona mbali, naona mbali. Sasa huyu mtoto siku 3 zinazokuja mzima. Kesho tutaenda sehemu. Hebu naomba niletee maji ya kunywa kwanza. Ehe. We kaka Juma. Najua wewe ni mkubwa. Mimi ni mdogo wako. Ila ama cha moto utakiona. Na kwa pia cha moto utakiona.
Oa, subiri.